بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, hutuba ambayo iko mbele yetu, huququ zawjiyati, ni haki za wanandoa. Hutuba hii tuliweza kuanza na haki ambazo mwanamke anatakiwa amfanyie mume wake, biqudrati man la yaghfal wala yanam. Tukaweza kumaliza haki hizo, tukaweza kuanza haki ambazo mwanamume anatakiwa amfanyie mke wake. Leo tukiwa tuko katika haki nambari 3 ambayo mwanamume anatakiwa haki hii aifanye kwa mke wake au aifanye kwa wake zake, ambayo ndio itakuwa ni haki ya mwisho kulingana na zile haki ambazo mwanamume anatakiwa amfanyie mke wake. Wa min huquqi zawjati ala zawjiha, na miongoni mwa haki ambazo ni za mke juu ya mume wake, athalithu, haki nambari 3, aladlu baina zawjat, mwanamume anatakiwa afanye uadilifu, afanye usawa baina ya wake zake. Yule ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwezesha na kumpa uwezo akaweza kuoa mke zaidi ya mmoja, sheria inamuamrisha mwanamume huyu aweze kuwafanyia uadilifu, aweze kuwafanyia usawa wale wake ambao kwamba aliowaoa. Na uadilifu huu nimeugawanya sehemu tatu. Kuna uadilifu wa upande wa malazi, Yule mwanamume kwenda kulala kwa wake zake, lakini pia kuna uadilifu ambao ni wa kimapenzi na tendo la ndoa kwa wale wake zake, lakini pia kuna uadilifu katika upande wa chakula na mavazi. Hivi ni vigawanyo vitatu ningependa kuviangalia ili niweze kupata faida mimi mzungumzaji na kadhalika wewe mwenye kunisikiliza na kuniangalia uweze kupata faida insha Allah. Awalan, tukianza uadilifu wa aina ya kwanza, al-adlu baina zawjati fil mabiti, ni uadilifu na usawa baina ya wale wake ambao tulowaoa katika upande wa malazi au katika upande wa kulala. Sheria inamuamrisha huyu mume ambaye ameoa mke zaidi ya mmoja aweze kugawanya siku ambazo ni za kulala baina ya wake zake. Ikiwa mathalan ameamua kugawanya ni siku tatu, basi anatakiwa kwa mke wa kwanza alale siku tatu na kwa mke wa pili alale siku tatu. Wala siyo sheria mwanamume huyu akapendelea mke mmoja, ikawa mke mmoja amempa siku 5 au siku 4 na huyu wa pili amempa siku 2 au siku 3. Hii itakuwa bado mwanamume huyu hajafanya usawa katika upande wa malazi au katika upande wa kulala baina ya wake zake. Lakini pia inatakiwa kitanda ambacho anacholalia mke wake wa kwanza basi vile vile iwe ni thamani ya kitanda ambacho atakachokilalia mke wake wa pili. Sio kwamba yule aliyelalia kitanda cha mke wa kwanza inakuwa ni kitanda cha thamani, kitanda cha ghali, lakini huyu mke ambaye ni mdogo wa pili kitanda chake ikawa thamani yake ni ya chini, au kwa sababu huyu wa pili ni mpya ikawa vyombo vyake vina thamani zaidi kuliko yule ambaye mke wa kwanza ambaye aliyemuoa. Sheria inahitaji uadilifu katika upande wa malazi kama haya. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, waashiruhunna bil ma'ruf, ishini na wanawake kwa wema, tangamaneni na wanawake kwa wema. Pale unapoamua kufanya usawa katika malazi baina ya wake zako, tambua ni wema ambao unaufanya kwa wake zako kama wale. Hii ni Suratu Nisa aya nambari 19. Waqala jalla wa ala aidan, na amesema Mwenyezi Mungu kwa mara nyingine, fankihu ma taba lakum minan nisai mathna wa thulatha wa ruba'. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaamrisha wanaume akiwaambia, oeni wale wanawake muliowapenda, oeni wale muliowapenda kutokamana na wanawake. Kuna hikima gani hapa mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwaambia wanaume waoe wanawake ambao wanaowapenda? Hikima yake ni hii, ndugu yangu katika imani, kitu ambacho ulichokipenda kwanza, kitu kile kitadumu kwako, moja. Lakini pili, kitu kile utakithamini, utakiona kina thamani kubwa kwako wewe, ndiyo pale utaishi nacho kwa kipindi kirefu. Na hata atakapotokea mtu akakwambia, ndugu yangu, hichi kitu nimekipenda, kwa nini usinipe mimi kama zawadi? Au kwa nini usinigawie kitu kama hichi? Bila shaka kwa sababu unakipenda, utamwambia omba chengine chochote, lakini kitu hichi siwezi kukupa. Kwa nini? Ni kwa sababu kile kitu umekipenda. Na vile vile mwanamke ikiwa umempenda, ina maana mwanamke yule utamthamini, mwanamke yule utamheshimu, mwanamke yule itakuwa ni kufa na kuzikana kwa sababu ya kumpenda mwanamke kama yule. Lakini je, kama mwanamume ameambiwa na Allah jalla fi ula, Amuoe mwanamke ambaye anayempenda. Na je, huyu mwanamke sheria inamruhusu aolewe na mwanamume ambaye anayempenda? Naam, kwa uthibitisho ya maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, la tunkahu lbikru hatta tustaadhana, haolewi msichana bikra, msichana ambaye hamjui mwanamume, isipokuwa kwanza atakiwe ruhusa na idhini mwanamke kama yule. Kuna hikma gani mwanamke yule kutakiwa ruhusa, kutakiwa idhini ili aweze kumkubali yule mwanamume? Ni kwa sababu yule mwanamke na yeye anatakiwa aolewe na mwanamume ambaye anayempenda. Wakati ule anapoulizwa mwanamke kama yule, amekuja kijana anahitaji kukuoa, je, unasemaje binti yangu? Je, unasemaje mtoto wangu? Yule mtoto wa kike atakapomkubali yule kijana, inamaanisha ya kwamba amempenda kutoka ndani ya moyo wake. Na ikiwa amempenda kutoka ndani ya moyo wake, ina maana ndoa ile itadumu na itaishi miaka mingi zaidi. Ndio kwa uthibitisho wa maneno hayo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, la tunkahu lbikru hatta tustaadhana, haolewi msichana bikra mpaka atakiwe idhini na ruhusa. Na ndiyo maana yule kadhi hawezi kuozesha wakati amepewa ruhusa na walii au na baba wa binti yule, lazima akutane na binti anayeolewa akaombe ruhusa. Je, binti yangu, nataka kukuozesha yule kijana, ulilazimishwa au ulimpenda mwenyewe? Akisema nimempenda, endeleeni na nikaha imepita. Akisema mimi nimelazimishwa, simtaki, kadhi yule moja kwa moja ndoa ile hawezi kuifunga. La tunkahu lbikru hatta tustaadhana wala thayibu hatta tustaamara, na wala yule mke mkuu pia hafai kuozeshwa isipokuwa atakiwe amri. Na mke mkuu ni yule ambaye aliolewa, ima mume wake akafariki au aliolewa akaachika. Yule anatakiwa wakati ametokea mume anataka kumuoa au kumposa, aweze kusema kwa kauli yake, mimi namtaka au simtaki. Kwa sababu gani? Yule katika upande wa hili jambo analielewa, ni mwenyeji, kwa hiyo anamfahamu mwanamume kwa sababu ashawahi kuolewa. Kwa hiyo atasema mwenyewe namtaka au simtaki. Lakini vipi inakuwa kwa huyu binti ambaye ni bikra? Masahaba ridwanullahi alaihim wakamuuliza, ya Rasulallah, inakuwaje idhini ya mtoto ambaye hajawahi kuolewa maishani mwake? Fakaifa idhnuha, inakuwaje idhini yake? Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia masahaba wale, idha sakatat, ni pindi binti yule anaponyamaza. Ikiwa ameulizwa, amekuja kijana anataka kukuoa, binti yangu wasemaje? Kunyamaza kwa yule binti mbele ya wazazi wake wakati anaulizwa, basi hilo ndio jawabu lake la kukubali. Hayo ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo twarudi pale pale, fankihu ma taba lakum minan nisai, oeni wanaume kutokamana na wanawake wale ambao kwamba mliowapenda. Ni sharti wawe wanawake tumewapenda. Isifikie mahala wazazi kuwalazimisha watoto kuoana. Kwa sababu gani? Eti ni family friends, wanahitaji kutengeneza udugu na kupanua ule urafiki wao. Mzazi inafikia mahala anamwambia binti yake, binti yangu, lau kama hautoolewa na kijana yule, basi hauna radhi yangu hapa duniani mpaka kesho akhera. Wewe baba itakuwa unamdhulumu binti yako kwa kumnyima haki ya kuchagua mume ambaye anayemtaka kisheria. Lakini pia utakapomlazimisha kijana, nahitaji umuoe binti wa rafiki yangu fulani, kijana akasema hapana, mimi Nipo na mambo yangu ambayo nayatafuta kwa mwanamke ninayetaka kumuoa. Baba ikafikia mahala akamwambia, lau kama hautomuoa binti yule hauna radhi hapa duniani mpaka akhera. Ajue baba anamdhulumu kijana wake katika haki ya ndoa kama ile. Na hii inapelekea wakati mwingine ndoa kutokuishi kwa kipindi kirefu. Kwa sababu gani? Watoto hawa hawakupendana, inakuwa ndani ya nyumba ni ugomvi na shida na balaa kwenda mbele. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, mathna wa thulatha wa rubaa. Kwa hao wanaume wanatakiwa waoe kuanzia wanawake wawili, watatu na wanne. Hii inathibitisha ya kwamba mwanamume kulingana na uwezo wake wa nguvu za kiume haridhiki na mwanamke mmoja. Hiyo ndiyo sheria, na ndiyo maana Allah Jalla fi ula haya anayajua akayasema kwetu sisi wanaume. Na yule mwanamume ambaye utamuona karidhika na mwanamke mmoja, huenda ikawa na matatizo yake ya kiuchumi, ama huenda ikawa nguvu zake ziko chini, akaona mimi mwenyewe ndiyo hali kama niliyokuwa nayo, tena leo nikatafute mwanamke wa pili wakati hata uwezo huo sina. Lakini uhalisia uliopo na sheria, mwanamume haridhiki na mwanamke mmoja. Kwa sababu gani? Zuyina linnasi hubu shahawati minan nisaa, wamepambiwa wanaume kuwapenda wanawake. Mwanamume anatakiwa achague rangi tofauti, mwili tofauti. Leo kachagua figa 8 kaiweka nyumbani, kesho anataka figa 6 kaiweka nyumbani, kesho kutwa figa 9 kaiweka nyumbani, kisha anakuja mtondo figa 1 kaiweka nyumbani. Kwa hiyo akiangalia pale ndani ya nyumba, saizi zote ambazo zapita nje huko duniani yuko nazo ndani ya nyumba. Kitu gani kitamfanya ende akazini? Na katika hao wanne kachagua, kuna mweupe, kuna rangi ya chocolate, sijui kuna mweusi, kuna maji ya kunde, wote kawaweka ndani. Sasa leo wanawake wanapokwenda wakawabania wanaume wasiongeze wake, huu ni mtihani. Wanakwenda kinyume na maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Mwanamume kaumbiwa kuwapenda wanawake wengi, kwa hiyo muwaruhusu waweze kuoa wanawake hao. Lakini ni wale wanaume ambao watakuwa wanauweza uadilifu. Sio kila mwanamume tu anatakiwa aoe mke wa pili na kwenda. Kuna wengine wanaoa kwa sababu rafiki yangu kaoa mke wa pili, kwa sababu ndugu yangu kaoa mke wa pili. Hii itakuwa ni mtihani. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, fa in khiftum alla ta'dilu fawahida, ikiwa hamuwezi sasa mkahofia kufanya ule uadilifu hautokuwepo kwa wanawake, basi mwanamke mmoja anatosha. Ukiona ya kwamba kule nitaweka siku 10 huku nitaweka siku 5, ina maana uadilifu wewe huwezi. Kwa hiyo itabidi ubaki na mwanamke huyo mmoja kisheria. Kaangalie Suratu Nisa aya nambari 3. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alayhi wasallam qala, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, idha kanat inda ar-rajuli imra'atani, itakapokuwa mwanamume ameoa wanawake wawili, falam ya'dil bainahuma, na asifanye usawa uadilifu baina ya wanawake hao wawili. Yani maana yake kule kaweka siku 5, huku kaweka siku 2, kwa sababu yule ni mke mkuu kamwekea siku 2, yule binti ambaye ni mdogo kwa sababu kipya kinyemi kimewekewa karibu siku 5. Wallahi hii itakuwa ni dhulma. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inapokuwa mwanamume yuko na wake wawili akashindwa kufanya usawa baina ya wake wawili hao, jaa yaumal qiyamati, atakuja mwanamume huyo siku ya Kiyama, washiquhu saqitun, na ubavu wake mmoja umeinama ama umelala kwa aina hii. Kwa hiyo siku ya Kiyama ule umma ambao uko mbele ya Allah jalla fi ula wote utatambua na kujua, Kumbe fulani alikuwa hana usawa kwa wake zake, ndiyo maana akitembea namna hii. Sio kwamba eti ni maringo anatembea kwa madaha. Allah jalla fi ula amemfufua katika hali ya bega moja juu bega moja chini, ili umma ufahamu huyu jamaa alikuwa hafanyi usawa kwa wake zake. Rawahu Tirmidhi, hadithi imepokewa na At-Tirmidhi, ni hadithi ya 1141. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 761. Wajhu dalala, tuangalie muongozo wa dalili katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alhadithu fihi dalilu, hii hadithi ndani yake kuna dalili ala taukidi wujubi al-adli baina zawjat, juu ya kutia nguvu na kulazimisha mwanamume afanye usawa baina ya wake zake wawili au watatu au wanne. Wa annahu yahrumu mailu zawji liihdahunna, na hakika imeharamishwa kwa mwanamume kuegemea na kulalia upande mmoja baina ya wake zake. Mailan yakunu ma'ahu bakhsun lihaqi al-ukhra, kulemea na kutegemea ambako kutakuwa kuna dhulumu haki ya mke mwingine. Kwa hiyo sio ukurupuke tu bwana, wamwambia mke wako bwana, wallahi kuoa wake wawili ni sunna, kuoa wake watatu ni sunna. Kuna uadilifu unatakiwa ufanyike baina ya hao wanawake ambao uliowaoa. Waqala Ibn Hazm rahimahullah, Ibn Hazm amesema Mwenyezi Mungu amrahamu, ajma'u ahla alilmi, ay ittafaqu ahla alilmi, wamekubaliana maulama anna al-adla fi alqismati baina az-zawjati wajibun, ya kwamba jambo la kufanya uadilifu katika kugawa siku baina ya wale wake wengi ni jambo ambalo la lazima, si jambo la khiari. Hili ni jambo la lazima, na wengi tunafanya makosa shekhe, wengi. Haya ni makosa ambayo tunayoyafanya. Yawezekana tumesoma, lakini kibri na jeuri kimetutawala kwenye vichwa vyetu. Lakini hii ndiyo sheria ambayo inayotakiwa kuwafanyia wake wale. Nenda kwenye kitabu Maratibul Ijma ukurasa 65, hayo maneno utayapata. Qala Ibn Taymiyyah rahimahullah, Ibn Taymiyyah na yeye amesema, Mwenyezi Mungu amrahamu, an rajulin mutazawijin bimraataini, anamzungumzia mtu ambaye ameoa wake wawili, wa ihdahuma yuhibbuha, na mmoja katika wawili wale anampenda zaidi, wayaksuha, na anampa mavazi mazuri zaidi, wayutiha, na anampa anachotaka zaidi, wayajtamiu biha akthara min sahibatiha, na anakuwa muda mrefu kwa mke yule kuliko mke huyu mwingine. Yajibu la adlu baina zawjataini, inalazimika usawa na uadilifu baina ya hao wake wawili, biitifaqi almuslimina, kwa kukubaliana maulama wa Kiislamu. Fa alayhi an ya'dila fil qasmi, anatakiwa afanye uadilifu katika kugawa masiku kama hayo. Nenda kwenye kitabu Majmu'ul Fatawa Ibn Taymiyyah, kitabu nambari 32 ukurasa 269. Huo ni uadilifu wa kwanza ambao tulikuwa tunatakiwa tuufanye baina ya wake zetu, na uadilifu wenyewe ni katika upande wa malazi au katika upande wa kulala. Wewe kama mwanamume ambaye umebahatika kuoa mke zaidi ya mmoja, sheria imekubana, lazima ufanye uadilifu wa aina hiyo. Thania, tunakwenda uadilifu wa aina ya pili, ataswiyatu baina zawjati fi maili alqalbi waljimai, usawa baina ya wake wengi katika jambo la kupenda na tendo la ndoa lenyewe. Je, kwa sababu na mke zaidi ya mmoja, sheria imenibana, ninavyompenda mke wa kwanza ndiyo sharti nimpende mke wa pili, au ninavyompenda mke wa pili ni sharti liwe ni Kumpenda vile vile mke wa kwanza, au ninavyofanya tendo la ndoa kwa mke wa pili latakiwa liwe sawa sawa na tendo la ndoa ninalolifanya kwa mke wa kwanza. Tuangalie sheria inasemaje, sio mimi hapa. Mimi nataka kumwangalia Allah, nataka kuangalia maulama, madha qalu an hadhihi alqadhiya, wamesema nini kutokamana na suala hili. La yajibu ala rajuli ataswiyatu baina zawjatihi fi maili alqalbi waljimaa, hailazimiki kwa mwanamume kufanya usawa baina ya wake zake katika kuwapenda na katika kufanya tendo la ndoa. Tuweni makini, sio Ustadhi Isa ambaye anayezungumza, wanawake kule waliko wakacharuka, si unaona uadilifu huo hawauwezi, anavyompenda wa kwanza sivyo anavyompenda mimi. Siko huko mimi. Mimi nanukuu haya maneno kama ilivyo. Wa hadha biitifaqi almadhahib alfiqhiyati alarbaa, na haya ndiyo makubaliano baina ya maulama katika madhehebu ya fikhi manne. Nenda kwenye kitabu Hashiatu Ibn Abidin, kitabu nambari 3 kurasa ni 202. Wa fi sharhi al-kabiri lidardiri, kitabu nambari 2 ukurasa 339. Nenda kwenye kitabu Mughni al-Muhtaj, kitabu nambari 3 ukurasa 251. Waqala Ibn Qudama, Ibn Qudama na yeye amesema la na'lamu khilafa, hatufahamu ikhtilafu yoyote baina ahli al-ilmi, baina ya maulama, fi annahu la tajibu taswiyatu baina an-nisa'i fil jimaa, ya kwamba hakuna ulazima wa kuweka sawa baina ya upendo kwa wake zako wawili wala katika kufanya tendo la ndoa. Hakuna ikhtilafu ya kwamba mwanamume hilo haliwezi, yani anavyompenda huyu ndivyo anavyompenda huyu, na anapofanya tendo la ndoa na huyu ndivyo anavyofanya tendo la ndoa kwa huyu. Huyo mwanamume hilo haliwezi. Tutaona mbele insha Allah. Nenda kwenye kitabu Al-Mughni Ibn Qudama, kitabu nambari 7 ukurasa 308. Waqala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, walan tastati'u an ta'dilu baina an-nisa'i walau harastum, na wala hamwezi kufanya usawa na uadilifu baina ya wanawake hata mkawa na pupa, hata mkajitahidi vipi kuufanya huo usawa mtashindwa. Tutaangalia usawa huu ni upi, tusije tukasema wanaume, si unaona Mungu katutetea, uadilifu hatuuwezi, tumeruhusika. Hata si hivyo. Tutaangalia uadilifu huu Mungu anaosema hatuuwezi ni upi. Kaangalia Suratu Nisa aya nambari 129. Wajhu dalala, muongozo wa dalili wa aya, anna hadha al-adla alladhi dhakara jalla wa ala huna, hakika ya uadilifu ambao hatuwezi aloutaja Allah subhanahu wa ta'ala mahala hapa, la yustata'u, uadilifu ambao mtu hawezi kuufanya, huwa al-adlu fil mahabbati, ni uadilifu katika mapenzi, walmaili at-tabi'i, na kule kulemea kimaumbile, yani automatic iko hivyo, yani kwamba hata ukafanya nini, unavyompenda huyu huwezi kumpenda huyu ikawa sawa. Hiyo ni kawaida, iko hivyo shekhe. Bikhilafi al-adli fi al-huquqi shar'iyya, lakini hii ni kinyume na zile haki za kisheria. Fa innahu mustata'u, haki za kisheria lazima uziweze na uzitekeleze, ambazo tuliwahi kuzitaja katika hutuba zilizopita. Nenda kwenye tafsiri al-Baghawi kitabu nambari 2 ukurasa 295. Thaniyan fi wajhi dalala, tuangalie sehemu ya pili katika muongozo wa dalili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anna al-maila at-tabi'iyya bimahabbati ba'dihinna akthara min ba'd, hakika hili jambo la kuegemea upande mmoja katika upande wa kimapenzi, ikawa unawapenda hawa zaidi kuliko unavyowapenda hawa, ghairu mustata'in daf'uhu, jambo hili huwezi kuliondoa kisheria. Kisheria huwezi kuliondoa kabisa, Ya kwamba ikawa eti unafanya usawa katika upande wa kuwapenda wanawake hao. Hapana, huwezi kuufanya usawa wa aina hiyo. Walaisa tahta qudrati albashar, na hili aliko chini ya uwezo wa huyu mwanadamu. Mapenzi yako chini ya uwezo wa mwanadamu? Hapana, hayako chini ya uwezo wake. Liannahu infialun wa taathurun nafsaniyun la fi'lun, kwa sababu hii ni athari ya kihisia na athari ambayo kwamba inapatikaniwa ya kimapenzi ya kibinadamu, lakini sio kitendo. Kama si kitendo, basi huna uwezo wa kufanya uadilifu huo, lakini hisia na athari kwenye moyo wako huwezi kufanya usawa na uadilifu. Wake zako wote wawili usiwaweke nyumba mbalimbali, waweke nyumba moja, lakini wallahi ndani ya moyo wako itakuwa huyu unampenda zaidi na huyu humpendi kama unavyompenda yule. Lakini inavyotakiwa ufanyeje? Usidhihirishe mapenzi yako ikawa wamuonyesha yule mke mwingine, mimi nampenda huyu sana kuliko ninavyokupenda wewe. Watafuta vita ndani ya nyumba. Na ndiyo maana ikaruhusika uongo sehemu tatu. Mojawapo katika uongo ambao unaweza kuutumia ni pale unapokuwa na mke zaidi ya mmoja. Ukikaa na yule ambaye humpendi, unamwambia mke wangu bwana, jinsi ninavyokupenda, jinsi ninavyokujali, ndiyo maana nimekutafutia mke wa pili ili akusaidie kazi zako, ili akusaidie majukumu ya nyumba. Wapata shida mke wangu. Mwanamke kichwa kinafanya nini? Kinavimba. Kumbe huyu ameletwa kama mfanyakazi ndani ya nyumba. Unamdanganya tu, sio ukweli wenyewe. Ukweli unaujua wapi? Unaujua ndani ya moyo wako. Sheria imekuruhusu shekhe. Lengo ni nini? Unahitaji amani, unahitaji utulivu ndani ya ndoa kama ile. Bila kufanya hivyo, huwezi kuipata amani, huwezi kuupata utulivu ndani ya ndoa. Nenda kwenye kitabu Adwaul Bayani Lishanqiti, kitabu nambari 3, ukurasa ni wa 22. Thalithan fi wajhi dalala, sehemu ya tatu katika mwongozo wa dalili katika aya ya Allah subhanahu wa ta'ala ni lianna aljimaa, kwa sababu ya tendo la ndoa, tariquhu shahwatu walmailu, njia yake ni yale matamanio na kule kupenda kwa moyo. Wala sabila ila taswiyati bainahunna fi dhalika, wala hakuna njia itakayokupelekea kufanya usawa na uadilifu baina ya mapenzi na matamanio kwa wake zako, huwezi. Fa inna qalbahu, hakika moyo wa mwanamume huyo, kad yamilu ila ihdahuma duna al-ukhra, huenda ukalemea ukapenda zaidi kwa mke mwingine kuliko mke mwingine. Kwa hiyo mwanamume hana uwezo wa kufanya usawa na uadilifu huo. Na hata siku moja mwanamke asiseme akasimama imara, mimi nahitaji mume wangu ufanye uadilifu, unavyompenda yule ndivyo utakavyonipenda mimi. Hilo itakuwa halipo katika mamlaka ya mume wako. Nenda kwenye kitabu Al-Mughni Ibn Qudama, kitabu nambari 7, ukurasa 308. Rabi'an fi wajhi dalala, tuangalie namba 4 katika mwongozo wa dalili hii ya aya ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lianna al-adla yakunu fima yamlikuhu zawju, kwa sababu uadilifu unatakiwa uwe ni katika kile anachokimiliki mume. Walmailu alqalbiyu waljimau, na hili jambo la kuegemea upande mmoja na kupenda upande mmoja zaidi, na hili tendo la ndoa, mimma la yamlikuhu, ili ni miongoni mwa mambo mwanamume hayawezi kuyafanyia uadilifu. Yaani ukienda kule wacheza gemu wafunga mabao 5, na huku ukija ucheze gemu ufunge mabao 5, haiwezekani. Yategemea na nguvu, yategemea na hisia, yategemea na mapenzi.
Yule unayempenda zaidi boli itakuwa kali zaidi, lakini yule ambaye kidogo upendo wake umeshuka, basi utafanya kumridhisha ili asiwe kalmuallaka, kama mfano wa kitu kimewekwa akishughulikiwi. Hiyo ndo hali halisi, msiniingize kwenye vinywa na midomo kina mama, lakini huu ndio ukweli wa Allah subhanahu wa ta'ala. Nenda kwenye kitabu Hashiatu Ibni Abidin, kitabu nambari 3 kurasa 202, hayo maneno utakwenda kuyapata. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ikhwata al-iman, tukienda katika uadilifu baina ya wanawake nambari 3, al-adlu baina az-zawjati fi nafaqati wal kiswa. Mwanamume anatakiwa afanye usawa katika wale wake wengi alowaoa, katika upande wa kulisha chakula na katika upande wa mavazi. Mwanamume ili anatakiwa alifanyie uadilifu, sio yule unampelekea chakula kizuri, huyu unampelekea chakula ambacho ni duni thamani, hakina thamani yoyote. Yule unampelekea mavazi mazuri, huyu unampelekea mavazi ya mitumba ndiyo ambayo wamnunulia, wakati yule mwingine wamnunulia mavazi ya dukani. Bado hujafanya usawa. Watakiwa ufanye usawa baina ya wale wake zako. Yajibu al-adlu baina zawjat, inalazimika usawa na uadilifu baina ya wake wengi. Fi nafaqati wal kiswa, katika upande wa kulisha na katika upande wa mavazi. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee sahaba huyu. Ani Nabii sallallahu alayhi wasallam qal, kutoka kwa Mtume rehma na amani zimshukia amesema, man kanat lahu mraatani, yule ambaye atakuwa na wake wawili, famala ila ihdahuma, akaamua kulemea upande wa mke mmoja, yani ikawa kule anapeleka mavazi mazuri, anapeleka chakula kizuri, yani kwa mfano kule apeleka nyama ya mbuzi, huku analeta kumbu, kule anapeleka nyama ya ng'ombe, huku analeta maharagwe. Maana we ni mkulima, watakiwa ule nafaka, hautakiwi kula nyama. Huu ni mtihani ambao unaofanywa na wanaume baadhi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yule ambaye atakuwa na wake wawili akalemea upande wa mke mmoja, jaa yauma alqiyamati washiquhu mailun, atakuja siku ya Kiyama. Riwaya hadithi hii, ubavu wake ikiwa umezama namna hii, mmoja uko juu, mmoja uko chini, akionekana kama kijeba vile atembea. Vipi bana? Yule alikuwa hafanyi usawa baina ya wake wake. Basi watu wote washakuona, washakujua yauma alqiyama. Allah atuhifadhi inshallah. Rawahu Ibn Majah, hadithi hii imepokewa na Ibn Majah kwa nambari 1969. Sheikh Albani kaisahihisha fi sahihi Abi Daud, utaipata kwa nambari 2133. Ikhwata liman, ndugu zangu katika iman, wa mina dhulmi, na miongoni mwa dhulma ambayo ni mbaya, ambayo sio nzuri amama Allah, alla ya'dila almutazawwiju, ni kuto kufanya uadilifu yule aliyeoa, biakthara min wahidatin, zaidi ya mmoja katika wale wanawake, fi nafaqa, katika upande wa kutoa riziki, chakula nyumbani, au kismati layali, au kugawa zile siku za kulala, bainahunna, baina ya wanawake hawa. Fayuaqibuhu Allahu bihadha almaili fi yaumi alqiyama, Allah atakwenda kumwadhibu kwa huku kupendelea kwake sehemu moja kuliko sehemu nyingine siku ya Kiyama. Na mpaka baadhi ya maustadhi tunayafanya haya mambo shekhe.
Mtu kaoa wake wawili, wake watatu, lakini maal asafi shadid, ukimwangalia ana jikoti na kanzu kubwa, lakini ukija ukitafuta upande wa wake zake, wallahi uadilifu hakuna. Kule analala siku 5, huku analala siku 2. Kule anaacha pesa nzuri ya chakula, huku mwanamke anaachiwa pesa chache, anaambiwa tena ujipange, sio kama niko kwa mwenzako kule unitafute nasibu, utanitafutia matatizo na mimi sitaki. Hata kama pesa imekwisha usinitafute, fanya namna yako. Wewe ni ustadhi wa kutokea wapi? Labda nikupe siri, elimu ya kisheria isipokuongoza na kukunyoosha kwenye njia sawa na nzuri, wallahi maulama wanasema elimu hiyo itakupoteza na njia sahihi. Ikiwa elimu ile haikuongozi katika mambo ya msingi, wallahi yakupoteza katika mambo ambayo utakwenda kuadhibiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ana Aisha radhiyallahu anha, kutoka kwa mama Aisha radhi za Mwenyezi Mungu zimwende yeye, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hakika ya Mtume Muhammad rehma na amani zimshukie yeye, kana yaksimu baina nisaihi fayadilu, alikuwa akigawa matumizi baina ya wake zake, alikuwa akigawa baina ya siku hawa wake zake aliowaoa, fayadilu, na anafanya usawa na uadilifu kwa wanawake hao. Wayaqulu, kisha anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kufanya usawa na uadilifu kwa wake zake, Allahumma hadhihi qismati fima amliku, ewe Mwenyezi Mungu, huku ndio kugawanya kwangu katika yale ambayo yapo ndani ya uwezo wangu mimi ninayoyamiliki kiufupi. Fala talumni fima tamliku, wala usinilaumu Allah katika yale ambayo wewe ndo unayamiliki. Na hayo anayamiliki Allah ni yapi? Ni hisia na mapenzi ambazo zipo kwenye kifua. Huwezi kufanya usawa baina ya wake zako katika upande wa mapenzi katika tendo la ndoa, huna uwezo huo. Wala amliku, kisha Mtume akasema, na wala sina uwezo wa kumiliki kitu hicho ambacho wewe unakimiliki ya Allah. Fala talumni, usinilaumu, fima tamliku wala amliku, katika kile unachokimiliki wewe, mimi sina uwezo wa kukimiliki. Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi imepokewa na At-Tirmidhi kwa nambari 1140. Sheikh Albani kaisahihisha fi Hidayati Ruwati, utakwenda kuipata kwenye nambari 3171. Wapenzi katika imani, hivi ndivyo vigawanyo vya uadilifu na usawa baina ya wale wake wengi ambao Mwenyezi Mungu katuwezesha kuwaoa au atatuwezesha kuwaoa. Kwa hiyo uadilifu ambao mimi na wewe hatuuwezi ni uadilifu wa tendo la ndoa na uadilifu wa mapenzi. Unavyompenda huyu sivyo utakavyompenda huyu. Hata katika watoto ni hivyo hivyo, wazazi wako hivyo hivyo. Katika wale watoto wanaozaliwa wale, baba huenda akampenda wa kwanza zaidi au akampenda wa mwisho ambao katika watoto wamezaliwa, au akampenda wa katikati zaidi. Lakini kama baba hatakiwi kuonyesha hisia zake ya kwamba mimi nampenda huyu zaidi kuliko nyinyi, utasababisha matatizo baina ya wale watoto. Yani ibaki siri kuwa ndani ya moyo wako ya kwamba mimi mtoto fulani nampenda zaidi kuliko mtoto fulani au kuliko watoto fulani, ibaki kwenye siri ya kifua chako. Kwa nini nasema hivyo? Utakapodhihirisha upendo kwa mtoto mmoja kinyume na wengine, itakuwa kama mfano wa mzee Yakubu alayhi salam alivyompenda Yusufu zaidi na Binyamin kuliko hawa wengine 10 waliosalia. Kilichotokea ni nini? Watoto walipoona Yusufu anapendwa zaidi na baba kuliko sisi, walichomfanyia ni nini? Walimpangia njama ya kwenda kumuua. Hatimaye wakaja wakaomba ruhusa, wakakubaliwa, akenda akatupwa kisimani, lengo ili afe. Lakini analolipanga Allah mwanadamu hawezi kulipangua hata siku moja.
Wakapita wasafiri wakamuokota, kumbe ndiyo safari ile ambayo kwamba Mwenyezi Mungu anataka kumpa cheo na ubora na utukufu, lazima apitie dhiki na tabu akapate hivyo vitu. Akaenda kuuzwa Misri, mwisho akawa waziri Misri, akaoa huko Misri. Kisha wazazi wake wakaenda kuishi pamoja na Yusuf katika ufalme, katika utajiri. Yote haya ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana mimi nina msemo wangu huwa nasema alhasidu yahsudu, siku zote hasidi kazi yake kila akikaa anausudu watu. Kwa nini fulani amepata? Kwa nini mimi nisipate? Mwenyezi Mungu mjalie afutwe kazi, Mwenyezi Mungu mjalie afilisike, Mwenyezi Mungu mpe maradhi yasiyopona. Hasidi huyo, waraziku yarzuku. Lakini kila siku mwenye kutoa riziki Allah anaendelea kutoa riziki. Wewe kinachotakiwa ufanye nini? Fandhur wasbir, nyamaza na utazame linalofanywa na Allah. Wapenzi katika imani, Allah ametuwezesha tumemaliza haki hizi za mwanamke kufanyiwa na mume wake. Hutuba ambazo zitafuata insha Allahu taala, kuna haki ambazo sisi wazazi tunatakiwa tuwafanyie watoto wetu, haki ambazo wazazi wanatakiwa wawafanyie watoto wao. Hizi ndio zitakuwa hutuba zinazofuata insha Allah. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma lil khulafai al-arba' minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa sairi sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din wansur juyushaka al-muslimin. Aqimis salah.